Mimi naitwa Mzee Mashaka Marura.
Mhm.
Tena nashukuru sana kwa uongozi bora, kwa kunichagua kwa bidii. Muendelee kuniombea ili niendelee kufanya bidii, na viongozi wangu waendelee kufanya bidii ya mazoezi na wala wasichoke, na wazee wengine nao wasio wavivu kufanya mazoezi.
Mhm. Okay.
Mazoezi ni jambo zuri sana, tena zuri sana. Mimi nimezaliwa 1933. Angalia mfano huo, katika Tanzania nzima hakuna mzee yote anaweza akakimbia hapa mpaka maili moja, hawezi, asubutu.
Mhm. Sasa na wewe umekuwa na uwezo wa kukimbia kilomita ngapi?
Mimi nao uwezo wa kukimbia kilomita 11.
Kilomita 11 pamoja na umri huu wote. Kuna asiri gani hapo katikati iliyojificha kwa uwezo huo ulionao? Hatuoni wazee wengine pia wenye uwezo kama wa kwako.
Unajua kujitunza ni jambo la maana sana. Mimi nimeanza kufanya mazoezi nikikimbia kwenye mchanga. Unaona, nilikuwa nakimbia kwenye mchanga. Huo mchanga kutoka hapa mpaka kwa wale watoto unakimbia kidogo kidogo. Nilivyomaliza ndipo nikaanza kukimbia mahali pakavu.
Mhm.
Na
Sasa umepata nafasi ya kwenda kule Mbeya, unategemea kwenda kuonyesha maajabu gani kule kwenye Mbeya kwenye Tulia Marathon kule Mbeya?
kwanza ninachotaka nikwambie kitu. Kwanza tunawaombea wale ambao wanaandaa mashindano haya ya marathon. Kwanza tuwaombee Mungu awajalie sana, nami vile vile waniombee, nami nitazidi kuomba Mungu tufike siku hiyo salama, tuwe na afya njema, ili tuweze kuondoka hapa kwenda Mbeya, na hao wa Mbeya Mungu awape afya njema siku hiyo waamke salama. Nashukuru sana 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 sana.
Okay. Betika sasa wamesema watafanya jambo kwako, una kipi cha kuambia?
Mimi natoa shukurani kwao kwa juhudi zao. Mungu awabariki sana kwa kuniona kwao, na wazidi kuniona tena nawashukuru sana, na waendelee kuniona, na kama walivyoniona kwa bidii yangu na umri niliokuwa nao, nashukuru sana.
Okay, sawa. Umesema umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 1933.
Okay.
Hebu piga hesabu
Miaka 90 na ngapi hapo?
hapo, nina 91.
Miaka 91.
91.
Hongera sana.
Mwanamume bado na bado nadunda na bado nitakimbia sana.
Unadunda. Unawakimbiza vijana, nimesikia unasema hivi.
Lakini katika Tanzania nzima wewe mwenyewe huwezi kuona ajabu.
Ni ajabu. Miaka 91 ni mingi sana. Lakini kuna vijana wengine ambao wana miaka tu 20 hawawezi.
Katika hii niliokimbia ya wabunge, vijana wote niliwaacha nyuma hoi.
Okay.
Niliwaacha nyuma hoi, hoi kweli kweli.
Sawa sawa. Basi naamini vijana watachukua pia mfano kutoka kwako.
Bwana. Inshallah bwana, na nyinyi vile vile mzidi kuniombea na niweze kupata nafasi ya kwenda Mbeya kuonesha mfano katika Tanzania nzima, niende nikaonesha mfano. Sawa sawa.
Asante, asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Shukrani. Mungu akupe afya njema, siku hiyo uamke salama kwa nguvu zote.
Sawa sawa. Amina sana. Nitakuwepo na nitakuwa nakufuatilia kwa nyuma nione, je, umekimbia kweli?
Unakimbia. Tena mimi nataka nikwambie kitu. Siku nakimbia nataka nimpate traffic awe nyuma yangu.
Trafiki. Kwa nini?
Awe nyuma, ili nionekane nimekimbia kweli na nimemaliza kweli kweli.
Kwa nini? Aha. Maana kuna wengine wanakimbia kwa ujanja ujanja.
Manake kuna wengine wanakimbia alafu hapa na pale anatembea, hapa na pale anatembea. Ili niwahakikishie, je, unamaliza kweli kilomita 11?
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Jambo hilo bwana ndio ulifanyie kazi.
Sawa. Tumekupata mzee wangu.
Shukrani sana.
Hamna shida. Sawa. Mzee mwenye miaka 91 akizungumza hapa baada ya kukamilisha mbio hizi za ni mbio fupi ambazo zimefanyika hapa leo kuelekea Tulia Marathon kule Mbeya, chini ya udhamini wa Betika ambao wamehakikisha ile jambo limefanikiwa kwa ukubwa wake. Na sisi Dodoma TV na Dodoma FM Radio pia tunahakikisha kwamba tutakuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja ili uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea hapa. Tunaweza kuona wazee kama hawa ambao wanajitokeza. Wewe kijana, hakikisha unaanza kujisajili mapema kabisa ili usikumbwe na ile sold out kama ambavyo pia wazungumzaji wengine wamezungumza hapa. Mimi ni Alfred Black kutokea hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Tunakuaga na tunasema asante, endelea kufuatilia matangazo yetu.